Mkutano umekusanya watu kutoka nchi mbalimbali duniani na unaandaliwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na shule ya biashara pale Dar es Salaam, lakini na taasisi nyingine nyingi. Kuna viongozi kutoka majiji mbalimbali duniani, na sisi kama nchi tunafurahi kwamba tumekaribisha wageni ili kubadilishana uzoefu kuhusu namna ya kufanya shughuli ya kuzungusha taka na kufanya shughuli ya kukusanya na kudhibiti taka ngumu iwe shughuli ya biashara na ajira. Kwa hiyo mkutano huu unajadili mawazo mbalimbali, fursa mbalimbali, changamoto mbalimbali, kubadilishana uzoefu na nini kifanyike hasa ili takataka ziwe mali. Miji mingi duniani na hata miji yetu hapa Tanzania, kwa kadri miaka inavyoenda, kwa kadri uchumi unavyokuwa, kwa kadri watu wanavyopata kipato, wanazalisha taka zaidi. Sasa mfumo wa ukusanyaji wa taka, mfumo wa udhibiti wa taka, mfumo wa utupaji wa taka na mfumo wa urejelezaji wa taka, yani recycling, ni muhimu. Na sisi tunaona kama serikali kwamba tunaweza tukaweka mazingira ya kisera, ya kisheria na ya kiuchumi ili takataka ziwe mali. Tayari hapa Tanzania na katika mkutano huu tunaona wapo watu wanaokusanya taka mitaani kila siku, na mnawaona wanazunguka, na wakati mwingine wanaonekana kama ni vichaa, kwa sababu unakuta mtu kabeba makopo au mtu mwingine anazunguka kwenye nyumba za watu au kwenye maduka, lakini ile ni shughuli ya ajira na shughuli ya kipato, na sisi tunaamini kwamba ni muhimu irasimishwe.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeandaa kwa kushirikiana na wadau wetu wa nje na wa ndani mkutano huu mkubwa wa leo na siku zinazofuata kwa ajili ya kujadiliana, lakini pia kusambaza taarifa na matokeo ya shughuli za kitafiti za wanataaluma kuhusu masuala ya taka, ukusanyaji na matumizi ya taka.
Utafiti huu, kitu cha kwanza cha kipekee ambacho ni tofauti na huko nyuma, ni utafiti ambao tumeufanya kwa karibu sana na wadau na kuangalia solutions au kuangalia njia za kuboresha masuala ya kukusanya, kusafirisha na kuchakata taka ngumu katika jiji la Dar es Salaam, lakini na katika majiji mengine. Lakini la pili, tumefanya pia utafiti ambao unahusisha teknolojia rahisi ambayo wakusanyaji taka na wengine walioko kwenye mnyororo wa thamani wa taka wanaweza kuzitumia ili kuboresha thamani ya taka na kuona taka ni mali. Kwa hiyo kwa sasa tunafanya kazi kwa karibu na vikundi mbalimbali na vyama ambavyo vinawaleta hivi vikundi pamoja, ambao kwa ujumla wanachama zaidi ya 3,000 ambao tumewaunganisha kwa kupitia hivi vyama na kuweza kuja na hizi solutions au njia rahisi zaidi ya kuweza kuboresha ukusanyaji wa taka, kuongeza thamani, na pamoja na kuweza kujenga uwezo wao kujiendesha kibiashara.